Habari za siku wapenzi wa Master 2 Odds, ukweli na uhakika. Leo ni siku nyingine tena, ni siku ambayo inaelekea siku za weekend. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu akijalia, kwa mbinu hii tunaweza tukapata kitu chochote. Kwanza kabisa kabla sijaendelea, nipende kuwashukuru wadau wangu, nipende kuwashukuru watu wote wanaonifuatilia katika chaneli hii, chaneli ya Master 2 Odds, ukweli na uhakika, sehemu salama kwa ajili ya beti yako. Ndugu zangu, niwakumbushe kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, imradi kukuza chaneli hii, kunipa mimi nguvu ya kuendelea kuchambua, kuendelea kutafuta vitu adimu kwa ajili ya kutusaidia katika swala hili. Video ya leo itakuwa ni ndefu kidogo, kwa hiyo ni swala la kuvumiliana, na niwasihi ukitaka kuelewa kitu tafadhali angalia video mwanzo mwisho. Chukua dakika zako 5, 6, 7, itategemeana na video, lakini mara nyingi mimi video zangu zikizidi sana ni dakika 15 basi. Kwa hiyo chukua dakika zako 15 kuangalia video hii, utaelewa vizuri sana sana. Basi bila kupoteza muda, leo kuna mbinu moja ambayo nitaenda kuitoa, lakini mbinu hii ukiitumia itakusaidia katika masoko matatu. Nielewe vizuri, mbinu hii ukielewa vizuri itakusaidia katika masoko matatu. Soko la kwanza utaielewa katika both team to score. Yani both team to score maana yake team zifungane. Hii ndio mbinu tunaenda kuitumia kuitengeneza hapa. Lakini ukielewa kutengeneza both team to score, maana yake utakuwa umeelewa na soko moja linaloitwa over 1.5, na pia utakuwa umeelewa na soko lingine linaloitwa over 3, over 2.5. Yeah, over 2.5. Kwa hiyo hapa nitafundisha njia ya both team to score, lakini wewe itakufanya uelewe masoko mawili ya ziada ambayo ni over 1.5 na over 2.5. Bila kupoteza muda, tuingie kwenye kampuni letu pendwa, kampuni letu la BetPawa. Taingia kama hivi. Taingia kama hivi BetPawa. Baada ya kuingia hapa, sasa hapa kuna game ambazo game hizi nimeshaziandaa, ni game 8 zenye odds ya 10. Kabla sijaenda kuzifunua na kuzitolea ufafanuzi na kuwaelekeza ni nini cha kufanya, niwakumbushe jambo moja. Watu wa betting huwa tunatofautiana sana, tupo magrupu magrupu, yani kuna watu kubeti kwao wanasubiri weekend mpaka weekend, lakini kuna watu betting zao ni kila ikifika asubuhi saa 12, saa 1 watu wanaanza kubeti. Kwa hiyo sasa kuna watu hawasubiri weekend, hata kama ligi za England zimefungwa, zimesimama, wao wanaendelea kubeti kwa ligi zisizojulikana. Kwa hiyo mimi leo nimetoa hii mbinu katika sehemu mbili, kwamba ligi zisizojulikana na ligi zinazofahamika kama England, Spain, Ujerumani, Italy na Faransa huko. Kwa hiyo leo nimechambua hizi game, tutaanza kwa ufafanuzi. Hizi game ni 8. Na hizi game 8 ukiziangalia ukianzia hapa kurudi juu, hizi ni game ambazo huwa zina tabia ya kuchezwa mapema. Kwa hiyo na mimi nimebidi niwakamate wale watu ambao huwa wanabeti mapema, wasubiri weekend. Hii mbinu inatumika. Na hapa chini kuanzia kwa Frankfurt hadi kwa RB, hizi nimetolea mfano wa game zinazocheza weekend. Kwa hiyo hata ukija kuangalia tu kwa umakini vizuri, utagundua kabisa kwamba hata odi zao pia zinatofautiana. Hata odi zinatofautiana. Ukiangalia kuanzia kwa Frankfurt hapa Utaona hizi odi kama ni kubwa, 1.48, 1.47, 1.43. Lakini kuanzia hapa hizi game za mapema zina odi chache. Basi tuendelee, utanielewa. Tuanze na hizi game za mapema kabisa, yani wale wenye tabia kubeti mapema. Sasa kitu cha kwanza kufanya kwa hawa wanaobeti mapema, hapa wanaobeti mapema, utaenda ukaweke sehemu panapoitwa, utaenda kwenye market, labda turudi nyuma, market unakuta mtu mwingine ni mgeni. Baada ya kuwa hivi, utaenda kwenye market. Ukienda kwenye market, jamani, market hapa hapa, utaenda kwenye market, utabonyeza, utaenda uchague both team to score. Ukitoka both team to score uta apply hapa. Ukisha apply ikiwa hivi, ukisha apply hapa, kwa hiyo unachoenda kukifanya utachagua both team to score yes, utachagua upande huu yes, palipo na odi chache kabisa, odi chache. Na odi hizi hakikisha ziwe zinaanzia moja hakikisha zinaanzia 1.35 kushuka chini, yani 1.35 kushuka chini ha, kama hivyo nilivyokuonesha kwenye zile game za mapema. Uchague odi ya 1.35 kushuka chini kwenye both team to score yes. Hapo nimeongelea kwenye mechi za mapema. Kwa hiyo twende tukazichambue. Baada ya hapo tutaingia kwenye hizi game za weekend. Hapa ukishaifungua game hii, ukishamaliza kuzichambua, yani hapo sasa umeshapangilia katika hali ya masoko, unaenda unabonyeza, unabonyeza, unabonyeza. Nadhani kuna watu wengine wanahitaji kueleweshwa zaidi, samahani kidogo, na ndio maana nikasema video hii itakuwa ndefu. Baada ya kuzipanga hivi, utaenda una select kama ulivyoona hapa, unaenda una select, unaenda una select hivyo. Baada ya kwenda unazibonyeza hivyo, zile games zenye odds kuanzia 1.35 kushuka chini. Ukishazibonyeza hivyo haimaanishi kwamba umemaliza. Sasa ndo unaenda kuzichambua moja baada ya nyingine. Kuna game utakazotoa na kuna game utakazoacha. Basi tunaanza na hii. Mimi hapa tayari nimeshachambua ili kufupisha video isiwe ndefu sana. Ukishachambua hapa, kitu cha kwanza kwenda kufanya, unaenda hapa sehemu palipoandikwa statistic. Hapo ukishagusa hapo, ukishabonyeza hapo, patakuja kama alama ya X kidogo, na baada ya hapo ikishafunguka hivi, wewe nenda sehemu palipoandikwa last matches hapa, last matches. Yani michezo iliyokwisha kupita. Sasa hapa kwenye michezo iliyokwisha kupita kuna michezo mitatu, inaonyeshwa michezo mitatu ya kila timu. Hapo ni timu ya nyumbani, lakini ukisogeza hivi video ni timu ya ugenini. Sasa hapo utafanya nini? Unachoenda kukiangalia, unaenda kuangalia hapa ni timu ya nyumbani. Unaenda kuiangalia timu ya nyumbani imescore magoli mangapi kila mchezo, bila kujalisha ilifungwa, ilitoa sare au ilishinda. Sasa tukianza kumwangalia huyu wa nyumbani anaitwa Millwall, aliscore goli 3-1, akascore 4-1, akascore 2-0, 2-4. Nadhani umeona kiwango chake cha kuscore. Sasa baada ya hapo, hapa hesabu itatumika kidogo. Baada ya hapo utazijumulisha, utajumulisha kwamba 4 hii 4 aliyoscore, yani hapa 4 jumlisha 3 inakuwa 7, jumlisha 2 inakuwa 9. Ile 9 unagawa kwa michezo yake mitatu yote. Kwa 9 gawia 3 unapata 3. Kwa hiyo hapa inamaanisha kila mchezo alikuwa na uwezo wa kuscore goli tatu tatu. Sio kama nimeeleweka. Jamani, nitatumia muda kidogo tuvumiliane. Yaani unazijumulisha goli zake. Sasa ili ukaelewe kwamba huyu ana score yake iko vizuri, wastani utakaopata upate wastani Wa goli mbili at least kila mchezo. Mfano hapa tumejumlisha tukapata wastani wa goli tatu. Maana yake huyu wa nyumbani ana striker wazuri, ana wastani mzuri wa kuscore. Kwa hiyo tunaenda kuangalia na huyu wa ugenini. Huyu wa ugenini, tukimwangalia huyu wa ugenini anaitwa Queen Park Rangers. Queen Park Rangers amescore goli mbili japo alitoa sare. Hapa akascore goli tatu japo alishinda, lakini hapa akascore goli mbili. Kwa hiyo unazichukua zile goli zake, unachukua goli mbili jumlisha tatu, hapa mbili jumlisha hapa tatu, jumlisha mbili. Kwa hiyo tunapata goli zake saba. Tukizigawa kwa tatu hizi saba, maanake ni wastani wa magoli mawili kila mchezo. Maanake alikuwa na uhakika wa kuscore goli mbili mbili kila mchezo. Sasa kama timu hii ina uhakika wa kuscore goli mbili kila mchezo na timu nyingine ina uhakika wa kuscore goli tatu kila mchezo, maana yake hii inaenda kutoa yes GG. Kwenye mchezo huu wanaenda kukutana hawa mabingwa hawa ambao wana mastriker wazuri. Kwa hiyo lazima goli moja moja kila mtu atalipata na kuendelea. Kwa hapo unaenda kupiga yes, both team to score yes. Kwa hiyo ukiona vipi unaweza ukaomba goli tatu. Ukaomba goli tatu, aidha ukaomba goli mbili. Ndio maana nikwambia kwamba ni wewe kichwa chako kitafikiria uweke wapi. Aidha uweke both team to score yes au uweke over ya 1.5 au over ya 2.5. Jamani, game nilikuwa nimeandaa nyingi, lakini kulingana na video itakuwa ndefu zaidi, mimi naomba unielewe kupitia hapo. Game zingine hizi zilizobaki kwenye hizi mechi za asubuhi ni zicancel au ngoja ni chambue na game nyingine ambayo inaweza ikakusaidia. Nichambue mbili tu, zingine niziondoe kwa kweli video itakuwa ndefu zaidi. Hizi niziondoe. Ngoja tuchambue hii kwenye hizi za mapema kama tulivyochambua. Umeshaitazama hivi, usirizike tu kwamba hii both team to score inaenda kutoa kwa sababu odi ni ndogo. Hapana, usifanye hivyo. Kitu cha kufanya utapanda huku juu. Kipindi hicho ukiwa umehakikisha hapa kwenye statistic hapa kuwepo na alama ya X. Kuwepo na alama ya X. Ukikuta iko hivi ina alama hii ya mitandao, maana yake hapa hapawezi kufunguka. Unaibonyeza kwanza, inafunguka, inakuletea hivi, unaenda moja kwa moja last matches. Sasa tunaenda kumwangalia huyu wa nyumbani. Huyu wa nyumbani mchezo wa huu mchezo hakuscore. Huu mchezo hapa ametoa 0, hakuscore, lakini mchezo huu akashinda 1, lakini mchezo huu hakuscore. Kwa hiyo amescore goli moja tu kwenye michezo mitatu. Ukiigawa 1 gawia 3, kwa kweli haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo huyu wa nyumbani hana mastriker wazuri, lakini kwa idadi ya magoli anayofungwa hapa alifungwa 3, hapa kafungwa 4, inaonesha hana beki wazuri. Kwa hiyo hii game tunaenda kumwangalia kwanza mwenzake, tusiishie hapa. Tuangalie wa ugenini, anaitwa Costa. Anaitwa Costa Spirit. Huyu Spirit mchezo wake huyu wa mwisho aliscore goli moja, lakini hapa hakuscore na hapa hakuscore. Kwa hiyo wote hawa kwa kweli hawana washambuliaji wa kutosha, ila backline zao ni mbovu. Huyu ukimwangalia aliruhusu goli 3 na akaruhusu goli 3 kwenye michezo mitatu, ameruhusu goli 6. Kwa hiyo ina maana kila mchezo ni kama anafungwa goli 2-0. Kwa hiyo hii unaachana nayo. Kwa hiyo usije ukarubunika kwa odi ndogo. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Usirubunike kwa odds ndogo. Hii game unaachana nayo, unaiacha kabisa, na mimi naiondoa. Kwa baada ya hapo takuwa nimeeleweka. Twende kwenye hizi game za Ulaya. Hizi game za Ulaya, hizi game za weekend, unachagua mechi yenye odds kuanzia 1.49 kushuka chini. Yaani hapa ni kwenye hizi game za Ulaya. Tumetoka kwenye hizi game za mapema tena, niondoe nitoe kabisa hii sababu nilikuwa natolea mfano. Huko nimeeleweka. Kwenye hizi game za weekend, Kwa mfano Frankfurt, Köln, RB Leipzig, Werder Bremen, Borussia Mönchengladbach pamoja na RB. Kwa kweli hapa unaangalia odi kuanzia 1.49 kushuka chini. Basi twende tukazifunua haraka haraka ili video isiwe ndefu ikawachosha watu. Basi ukishafunua hapa, mwendo ni ule ule, mwendo ni ule ule. Baada ya kuifunua hapo na unahakikisha kwenye statistic hapa kuna alama ya X, kisha unaenda last match. Last match unamwangalia mtu wa nyumbani kwanza. Huyu Köln mchezo wa kwanza akascore goli moja hapa. Aliscore goli moja, mchezo wa pili akascore goli nne, mchezo mwingine akascore goli moja. Ukijumlisha anakuwa na 4 jumlisha 1 ni 5, jumlisha 1 ni 6. Kwa hiyo michezo yake mitatu pamoja na kupoteza, juu kutoa sare, juu kufanyaje, maana yake amepata uwezo wa kuscore goli mbili kila mchezo. Jamani, hapa tunajumulisha. Kwa wale wenzangu ambaye hesabu ilichenga kama mimi, nadhani twende taratibu. Hapa aliscore goli moja, unalichukua hilo goli unalijumlisha na magoli manne, yanakuwa magoli matano, unajumlisha na goli lake moja ambalo aliscore mchezo wa mwisho, zinakuwa ni goli sita. Kwa hiyo sita gawa kwa tatu tunapata mbili. Ukipata mbili, maana yake kila mchezo alikuwa na wastani wa kuscore goli mbili mbili. Kwa hiyo striker wake wako vizuri tu, hawana shida. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa kama kujumulisha na kugawa kuna kushinda, hakikisha unaandaa calculator pembeni au unatumia simu yako. Tunaenda kumwangalia Frankfurt. Frankfurt ukimwangalia Frankfurt hapa aliscore goli moja, lakini hapa hakuscore goli lolote na ilikuwa ni UEFA, lakini hapa akascore goli moja. Kwa kwenye ligi tukiachana na UEFA hapa, tukiachana na hiyo UEFA, kwenye ligi ana wastani wa kuscore goli moja moja Frankfurt, kwa sababu magoli mawili unautoa huu mchezo wa UEFA, unautoa kwa sababu hii ni ligi, unautoa inakuwa amecheza michezo miwili kwenye ligi na amepata magoli mawili. Maana yake kila mchezo ana uhakika wa kuscore goli moja moja. Hii game kwa sababu ya Frankfurt inaonekana kuscore kwake kuko chini kidogo, japokuwa ana uhakika wa kupata goli moja. Hii game usiombe both team to score. Hii game nenda ukaombe goli mbili hapa. Hii game ya mfumo huu ukikutana nayo unaenda kuomba goli mbili. Kwa hiyo itafanya vizuri na itakusaidia. Twende tukamalizane na game nyingine, ili tukamalizane na game hii. Alafu hii inayofuata chini jamani ni sitoichambua kulingana na video itakuwa ndefu zaidi. Hapa ni RB Leipzig pamoja na Werder Bremen. Tunaenda hapa mwisho, tunaenda kumwangalia RB. RB amescore goli moja, akascore magoli matatu, lakini pia akascore goli nne ambazo ukijumlisha anakuwa na goli nane. Nane ukigawia kwa tatu utaona alikuwa na uwezo wa kuscore wastani wa magoli mawili mawili kila mchezo. Hiyo baki tunaachana nayo. Alikuwa na uwezo wa kuscore goli mbili kila mchezo. Kwa hiyo tunaenda kumwangalia na Werder Bremen. Werder Bremen amescore goli mbili, unajumlisha na hili goli moja aloscore, anafikisha matatu, unajumlisha na goli moja, score inakuwa na goli nne. Kwa goli nne ukizijumulisha hizo goli ukizijumlisha zinakuwa nne. Hizo nne ukizigawa kwa tatu, yani kwa hii michezo, maana yake unapata wastani wa kila mchezo alikuwa na uwezo wa kuscore goli moja moja. Kwa hii pia inaweza ikakusaidia kuweka both team to score au ukaenda kuomba goli mbili hapa kwenye goli mbili. Yani hapa itakuwa ni safe zaidi, itasaidia zaidi. Ndugu zangu, naomba mkumbuke kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa watu mbalimbali. Channel yetu ikue na mimi nipate nguvu za kuweza kuleta uchambuzi mbalimbali, mbinu mbalimbali. Tunasaidiana kwa mawazo, lakini pia kama kuna jambo lolote nimekukera, nimekukosea, nimesema vibaya au vizuri, sema kwenye comment, zungumza chochote, mimi nitajirekebisha au nitalifanyia kazi. Baada ya kusema hivyo jamani, asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.